Nasema kila mwenye pumzi na msifu Bwana. Ongeza makofi tena na tena. Piga kelele, piga kelele, piga kelele. Piga kelele mbele za Bwana. Amen, amen. Karibu mtumishi Alex.
Unastahili kupewa sifa, unastahili ewe Yesu, unastahili kupewa sifa, unastahili Bwana wa mabwana.
Unastahili kupewa sifa, unastahili ewe Yesu, unastahili kupewa sifa, unastahili
Nani kama wewe?
unastahili kupewa sifa, unastahili ewe Yesu, unastahili kupewa sifa, unastahili.
Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
Unastahili Bwana. Bluetooth disconnected.
unastahili
Kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
Nani kama wewe?
unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili.
Unastahili kupewa sifa, unastahili ewe Yesu, unastahili kupewa sifa, unastahili Bwana wa mabwana.
Unastahili kupewa sifa, unastahili
Kama wewe
unastahili kupewa sifa, unastahili ewe Yesu, unastahili kupewa sifa, unastahili
Baba,
unastahili kupewa sifa, unastahili ewe Yesu, unastahili kupewa sifa, unastahili.
Haleluya, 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 haleluya! Chuma chuma, moto moto, nondo nondo, 2022, 2022, 2022, 2022. Mimi nina uhakika sana kwa sababu kuanzia haya tayari ni makuu. Yaani sio tunasubiri makuu mengine makubwa, lakini kuanzia kuwapo eneo hili kwa ajili ya ibada, haya ni makuu. Nakumbuka tulikuja Njombe wakati fulani, palitupa historia kwamba Njombe unapotaka kwenda jipange, lakini kwa namna tulivyokuja na haya matokeo tunasema kwa kweli Mungu hayuko sawa na programu zetu. Mungu yuko tofauti sana na sisi tunavyofikiria, kwa sababu ilihubiriwa ile injili kwa staili, naamini kama ambao mlikuwepo mtaani mliona, yaani mpaka jeneza lilikodiwa, dhambi inaua, jeneza linabebwa, kwamba hawa watu wataelewa, lakini hawakuelewa watu wa Njombe. Alitoka mtu mmoja tu, ni Amina, ambaye tumekwenda naye kwa siku nyingi, lakini leo Amina aliyekuwa anaabudia nyumbani leo anaabudia ndani ya hekalu, anaabudia kwenye nyumba ya ibada. Hapana, mimi ninachoamini ni kwamba kama ambavyo mahubiri ya wakati ule yaliyopita kwa habari ya ndoto kubwa, naamini ndoto kubwa bado iko hapa Njombe. Yaani naamini hivyo. Kwa hiyo yaani kama tutatenda makuu kuanzia haya ni makuu. Naomba tukae, naomba tukae. Naomba tukae. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa kweli niwape hongera sana. Sana, sio kidogo, sana. Sana kwa kukubaliana ama kuipokea imani hii. Nikupe hongera kubwa sana. Kati ya maamuzi ambayo umewahi kuyafanya ya maana, haya ni maamuzi ya maana umefanya. Ni maamuzi ambayo sio yatakupa faida ambayo ni ya kuhisi. Unajua kuna wakati kuna biashara unaweza kuwa unafanya unahisi labda kuende itakukata au itakuwaje, lakini hii ni biashara ya uhakika. Yaani kwamba maamuzi uliyoyachukua ni ya uhakika, kwa sababu hakuna aliyeingia akakaa kwenye imani hii na akajuta, isipokuwa alipoondoka kwenye imani hii alikokwenda alijuta.
Hapana. Naam.
Kwa hiyo mimi niseme maamuzi uliyofanya ni maamuzi ya maana sana, ni maamuzi ambayo hautakuja kujuta kwenye maisha yako.
Amen.
Yaani kuacha ulichoacha ulichokuwa unafanya na kuamua kukifanya unachokifanya sasa ni maamuzi ambayo hautakuja kujuta kwenye maisha yako yote.
Amen.
Zaidi sana kama wewe utaamua kuacha, utakakokwenda utajuta kuacha, lakini sio maamuzi ya kuingia kwenye imani hii.
Naam.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini pili yake niwape hongera sana kwa kupata eneo la kuabudia.
Amina.
Najua mapambano hayakuwa madogo, hayakuwa madogo.
Naam.
Nilikuwa nikiongea mara kadhaa na mtumishi Ombeni mpaka jana. Nafahamu mapambano hayakuwa madogo, yalikuwa ni mapambano makali kupata eneo la kuabudu.
Amina.
Lakini hata nikiangalia, nilikuwa naangalia video jana ya jitihada zenu mlizofanya hapa wakati wa kusafisha ili eneo, kuvunja ukuta. Nilikuwa naona mtumishi pale akiwa anapambana na tofali kuzitoa juu. Kwa kweli niwape hongera sana. Hongera sana sana sana. Yaani naamini ni maamuzi na ni hatua ambazo hamtakuja kuzijutia kwenye maisha yenu. Kwa sababu sisi tu wenyewe tangu tumeingia kwenye imani mpaka sasa hatujawahi kujuta.
Amen.
Zaidi sana ni swali linakuja hivi, tulichelewa wapi? Kilichotuchelewesha ni nini? Kwa nini hatukujua mapema?
Amen.
Yaani kwa mfano kama mimi pastor mahali alipoanzia kanisa palikuwa panauzwa mbao nje. Kwa nilikuwa nanunua mbao pale, kanisa liko hapa. Lakini nilipita miaka ndio nakuja kufahamu kwamba kumbe ana msaada kiwango hiki.
Naam.
Sikuwahi kujua. Lakini ndio unajiuliza kwa nini sikufahamu wakati ule? Huenda ningekuwa niko hatua ya mbali sana kuliko hapa nilipo. Lakini nataka nikwambie hujachelewa. Hujachelewa maamuzi uliyofanya.
Amen. Amen. Amen.
Hujachelewa maamuzi uliyofanya. Umefanya maamuzi ya busara kati ya maamuzi uliyowahi kuyafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya sana. Nafahamu kwamba utakutana na namna nyingi za watu kuzungumza, za watu kusema kwamba kanisa gani hilo ulilohamia? Watu wa namna gani wenyewe? Kwanza wanavaa minguo haieleweki, wanaomba maombi yao haieleweki. Maombi gani wanapiga na vuvuzela wakati wa kuomba? Sio maombi hapana. Sisi tunatafuta namna yoyote itakayotufanya tuabudu tukipata tulichokuwa tunakitaka na kipatikana. Yaani ameuliza kwa habari ya mavazi, ndio mavazi yatusaidie kufanya ibada. Niombe kwa staili yoyote, iwe nimeinua mikono, sio kashati katafunuka kidogo kwa au nikiinama hivi basi unakuta hapa kidogo nguo ya ndani inaanza kuonekana. Sisi tunafanya kila tunachokifanya kimekusudia kutusogeza kwenye ibada. Hata kama utakuja kielewa, basi wewe muulize tu habari, atakwambia kina maana.
Kweli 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 kweli.
Kina maana. Kina maana sana. Mimi naomba nikupe hongera sana. Sana sana sana, lakini pia nimpongeze sana mtumishi Ombeni sana sana, sio kidogo, kwa kazi kubwa aliyoifanya.
Sana sana, sio kidogo.
Hapana. Hapana. Ni kazi kubwa sana imefanyika, kazi kubwa sana. Ni kazi kubwa sana ambayo naamini kuna mahali pengine huwa tunatumia siku nyingi sana kufanikisha kazi kama hii. Lakini kuona imefanikiwa kwa sura kama hii tunasema hapana, mkono wa Mungu ni mkubwa sana. Mkono wa Mungu ni mkubwa sana. Mkono wa Mungu ni mkubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nikuhakikishie kwamba kila unayemuona kwenye hii imani anaendelea, haendelei kwa sababu imesifiwa, anaendelea kwa sababu kapata faida. Yaani kila unayemuona anaendelea, ama unavyoona na sisi tuko hapa. Tuko hapa kwa sababu tumepata faida. Tuna uhakika kwa zaidi ya 100% kwamba hata wewe utapata faida. Mimi na uhakika tangu siku tu, yani na uhakika tu hata kufika sasa hivi kuna kakipande ka faida umepata, hata kama sio kubwa. Yaani kuna moyo tu kutulia kwanza, unaona tu kwamba hapana, nafikiri kuna zaidi. Nafikiri kuna zaidi. Yaani kadri nitakavyoendelea kuna zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ametuokoa kwenye mazingira tofauti tofauti sana. Mazingira tofauti tofauti sana. Kuna watu hapa naamini umetoka kwenye dini. Huenda kwenye dini yako ulikuwa unahitajiwa sana. Ulikuwa ni mtu muhimu sana. Wewe yani kilicho muhimu kwenye maisha yako sio wewe kuwa muhimu kwenye dini uliyotoka. Ni Mungu. Wewe unapata nini kwa Mungu? Wewe maisha yako yako salama kiasi gani? Kwa sababu unaweza kuwa muhimu kwa mtu Kwa dini au kwa taasisi fulani, lakini ukawa uko kwenye eneo lenye hatari ambalo hautakuwa salama, ambalo utakuwa na siku chache za kuishi duniani. Sasa ni bora kipi? Ubaki eneo ambalo litakufanya uwe salama lakini si muhimu, au eneo ambalo utakuwa ni muhimu lakini hauko salama? Ni heri ukakaa eneo ambalo utakuwa ni salama siku nyingi, hata kama utaonekana sio muhimu, hata kama hautakuwa na cheo, lakini ikaonekana umekaa eneo ambalo ni salama. Kwa maana hata maandiko anasema ametukuka ndugu ambaye hana cheo, yaani ametukuka ambaye hana cheo. Ana heri mtu ambaye hana cheo. Vyeo kwa ujumla wake vyeo si kitu ambacho kinaweza kufikisha mbali. Lakini kwa sababu mimi sio mhubiri moja kwa moja, naongea tu machache kama utangulizi, mhubiri atasimama. Nikusihi sana, moja ya kitu kitakachokusaidia sana sana, yani labda ufike mahali nilipo unipite, mahali alipo mtu mwingine yote unayemuona umpite, soma hivi vitabu. Yaani wewe tafuta hivi vitabu, soma. Kuna kitabu kanaitwa Mwongozo Mkuu wa Kikosi Kazi cha Injili. Nikishauri uanze nako na kale, utakapokuwa unasoma kitabu cha maombi mengi, ukaanza na kale ukawa unakasoma soma, katakusaidia sana. Katakusaidia sana. Yaani utajikuta umekuwa mwenyeji kwa kila kitu, kwa sababu utakuwa unaufahamu mwongozo kwamba hapa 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 hiki kinacho utafanya tu kwa nguvu na kwa hamasa, kwa sababu utakuwa ukijua kila kinachofanyika. Sio naomba nisaidie mwongozo kama upo jirani. Kama upo jirani. Kwa sababu hakuna kitu ambacho tunakifanya kwenye hili kanisa ama kwenye imani ambacho hakina faida kwako, hata kama utaona kwamba ni sisi tu tunafanya, hakuna wengine wanafanya. Tunafanya kwa sababu kina faida, sio kwa sababu sisi tumetamani tu kufanya hivi. Tunafanya kwa sababu kina faida, kimeshatupa faida sisi, na kwa kuwa tumeshapata faida, tunaona kabisa hata wewe utapata faida. Utapata faida. Wewe jitahidi tu kufanya utakachosikia wanafanya fanya. Utakachosikia wanafanya fanya. Na kwa kadri utakavyokuwa ukifanya, na wakati mwingine hata ukiona kuna mwingine afanye, usiangalie kwamba mwingine afanye. Yaani kwa mfano tuna maombi kila siku. Usije ukaona hapa ni kama kuja kwenye maombi unakuta uko peke yako. Usiangalie uko peke yako. Wewe omba, omba kwa sababu faida ni ya kwako wewe. Hakuna mwingine atakayepata faida. Yaani moja ya kitu kwanza kitakacho, naomba nikwambie tu hivi. Moja ya kitu kitakachokufanya hata mwingine aliyeko humu ndani akuheshimu sana ni namna utakavyojibidisha sana kwenye kuomba. Yaani kwa sababu maombi yanatengeneza uwepo fulani ambao hata mtu mwingine anapotaka kukuingia kwa chochote, kuna nidhamu fulani ambayo atakuwa nayo.
Amina.
Kuna nidhamu atakuwa, kwa sababu kuna uwepo fulani wa Mungu utakuwa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Katika huu mwongozo mkuu wa kikosi kazi cha Injili katika namba 7 anasema hivi: ni kweli yako mambo yaweza yasiendeshwe kitaalamu au kwa mpangilio unaotakiwa, lakini kipimo chako usiwe utaalamu, bali kipimo iwe ni maendeleo ya jumuiya au mtu mmoja mmoja. Usipoangalia hayo ukabaki kuangalia mpangilio au uendeshaji, itatubidi kukusaidia kuondoka katikati yetu ili usije ukatuumiza. Yaani kimsingi ni kwamba anachozungumza wewe utakapofika eneo la ibada, huenda ulitoka Roma, ulikuwa unajua tukiingia cha kwanza tunakwenda pale kwenye sijui nini, kuna mahali pa kwenda kuchukua tu maji, sijui umeweka tu maji, umekata msalaba, ukifika kwenye madhabahu hapa mbele kidogo unainamia kidogo, alafu ndio unakuja kukaa. Ukiwa unataka kuinuka unaenda chooni, unarudi tena unainamia kidogo, unarudi. Ni taratibu tu kwamba kuna mahali pa kuomba tutaisa. Achana navyo. Umefika mahali ambapo kila utakachokifanya ni kwa sababu kitakutoa hiyo hatua kwenda hatua nyingine. Na usije ukaja kupata shida kwamba hivi mbona ibada iliyopita tulianza kwa kuimba wimbo wa haraka, safari hii wanasema tunaanza kwa wimbo wa kuabudu, au safari hii mbona hatujaanza kwa maombi tumeanza kwa hiki. Usiangalie wameanza na nini, angalia kinachofanywa saa hiyo na wakati huo kimekusudia kukutoa kwenye shida yako, kimekusudia kukuondoa pale, kikuweke mahali pengine. Usishughulike na yale ambayo uliwahi kuyaona kule. Yaani kama ukiomba maombi, omba maombi ya kwamba Mungu, nafikiri nilipoteza siku nyingi. Kuna mwimba tenzi mmoja anasema siku nyingi nilipoteza, zingerudi siku zile ningemtumikia Mungu. Sasa hebu fikiri kwamba zilipotea siku nyingi. Unachokifanya sasa ni kwamba Unaamua kwamba Mungu, hebu naomba nifanye, nimesahau siku zote zilizopita, ninaanza upya kutoka hapa. Ninataka kila nitakachokifanya na kila hatua nitakayotaka kuipiga initoe hapa kunipeleka hatua nyingine ama daraja lingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulikuwepo pale ukumbini? Ulikuwepo? Ulikaa sehemu gani?
Kiti cha tatu.
Mbele pale.
Tatu ndio.
Hongera sana. Nilikuwa nafananisha na binti mmoja, nafikiri alikaa nyuma nyuma huko. Lakini nilipokuwa namuhoji na yeye alikuwa ni kwamba anasali kanisa fulani ambalo ni la utaratibu sana. Lakini alipigwa na pepo. Yaani na anasema toka form 2 ni amekuwa akisumbuliwa na shida hiyo. Lakini kusali anasali. Sisi tuko tofauti. Yaani kila tunachokifanya tunataka tupate matokeo kwenye tunachofanya. Yaani we fanya kwamba unatafuta matokeo. Kama ambavyo kwenye biashara asubuhi unawahi bila kujali kwamba kuna mtu anakuamsha, kuna baridi, kuna nini, unawahi kwa sababu kuna faida unataka ukaitengeneze. Vivyo hivyo kwenye ibada usiangalie, najua Njombe pana baridi. Njombe pana baridi. Kuna wakati unaweza ukasema hapana, nafikiri kwa baridi iliyopo leo kwenye maombi leo siendi. Ni shetani atakuwa anakusemesha. Na maandiko yameshasema kwenye Mithali kwamba mtu mvivu kuna wakati huwa anasingizia hata baridi tu. Anasema nje kuna simba huko, hapana. Kale kanakuwa ni kashetani kanakuwa kamekupitia. Wewe amua kwamba mimi kila nitakachokifanya nitataka nipate faida kwa maombi nitakayoomba, kwa ibada nitakazofanya utapata. Na pia we angalia tu kwamba kuna hata kama kuna yeyote unamuona, we amua tu kwamba mimi kuna hatua nataka nifike, na nimeona wewe mtumishi kwa unavyopambana ni kama nataka niwe kama wewe. Nataka niwe kama wewe. Kwa hiyo anza kuangalia tu njia zake, hatua zake, anapita wapi. Ukiona kuna hili huwa linamvusha, nenda kafanye na wewe litakuvusha. Sisi tunasema kwetu kufanikiwa ama kupiga hatua sio kitu tu ambacho utakiweza kwa sababu umeomba tu maombi na kwa kuiga. Yaani kwa kuiga. Kwa kuiga. Nafikiri ni Ibrania 13. Hapa nisome.
Kuiga.
Yaani kama umeona kuna jambo anafanya na linakubariki na wewe unataka ufanye, usiishie kuomba maombi. Usiishie kuomba maombi. Ibrania 13:7 anasema hivi: wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza, waliowaambia neno la Mungu, tena kwa kuchunguza sana mwisho wao, mwisho wa mwenendo wao, igeni imani yao. Yaani mkichunguza walikuwa wakipitaje, walikuwa wakiendaje, alirushaje hatua, namna alivyorusha, sema na mimi nitarusha kama alivyorusha, ili mradi ninachotaka nifike alipofika yeye, kwa sababu hakuna aliyefika ambaye aliingia kwenye imani akiwa anaweza. Hakuna. Wote tuliingia tukiwa wanyonge, tulikuwa wanyonge, tulikuwa tunahisi sisi hatuwezi, ni kama hao wengine watakuwa wenyewe walishabarikiwa na Mungu, walishapewa kuweza. Hapana, hata wewe unaweza. Hata wewe unaweza. Tena sio unaweza kiwango ambacho yupo yeye, unaweza zaidi ya alipo yeye. Unaweza zaidi ya alipo yeye. Kwa cha msingi tu sana maombi. Omba sana maombi. Yaani kuna hatua umeona huwa anapiga, mwambie mimi nataka nifike hii. Hii nataka hii. Na hapa ninapotaka nitaingia kwenye maombi, nitaomba kwamba Mungu ninaitaka ile hatua. Usitafute hatua nyingine ambayo, kwa mfano, naomba tu nikupe mfano kwamba maelezo haya kwamba sisi tumezoea kwamba tunataka kufanana na Yesu. Hata maombi, mawazo yetu, kunena kwetu, na hata tukiimba nyimbo za kuabudu, nataka nifanane na Yesu moyo wa, si ndio? Sasa tunapotaka kufanana na huyu Yesu, yuko mbali sana.
Sana.
Yuko mbali sana. Na kwa kuwa yuko mbali sana, tunajaribu kuangalia Yesu kuna nani ambaye alikuwa anajaribu kutaka kufanana naye. Tunamwangalia huyo na tunaamua kuiga alipita wapi, hatua zipi.
Amen.
Kwa hiyo tunapotaka kumwendea Yesu, wako wengine hapa hapa wameshajaribu kwanza kusogea, kuna hatua mbili wamepiga wakiwa wanaelekea huko. Tunaanza kusema mimi nataka hii hatua uliyopiga, kwa sababu tumeshapewa njia rahisi na password rahisi kwamba iga tu imani yake.
Amen.
Kitendo cha kuiga tu alivyo, hamna shida. Hata wakwambia anaongea kama yeye sawa, anatembea kama yeye sawa.
Sawa. Sawa.
Kikubwa, kwani nikitembea kama yeye napata hasara?
Hapana.
Si nimepata faida. Alafu kama ana heshima ambaye natembea kama yeye, na mimi utaniheshimu?
Ndio, kweli kweli.
Kama ana heshima ambaye naongea kama yeye, na mimi utaniheshimu? Kwa hiyo sio jambo la kwamba eti nianze kutafuta hatua. Yaani usipate kazi ngumu ya kuja kuomba Mungu akubadilishe kwenye hatua ambayo huioni.
Mm.
Usimwombe Mungu kukubadilisha kwenye hatua ambayo huioni. Muombe Mungu akubadilishe kwenye hatua unayoiona kwa mtu mwingine. Kuna mtu unamuona kuna hatua amepiga, mwambie Mungu ninataka hatua hiyo.
Amen, amen.
Ninataka hatua hiyo. Ninataka hatua hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Moja ya kitu muhimu sana ambacho kitakufanya upige hatua kirahisi ni maombi.
Amen, amen, amen.
Yaani vyote vyote vyote.
Mm.
Yaani vyote, yaani hapa mwanzoni kama kuna vitu utatamani kuvichukia, vichukie vyote ila usiyachukie maombi.
Amen.
Yaani vichukie vyote ila usiyachukie maombi.
Ndio. Maombi.
Yaani yawe ni rafiki tu. Yawe ni rafiki tu, yaani yawe tu ni rafiki yako.
Asante. Mm.
Yaani mpende maombi, mpende, yaani kama unavyosema nampenda Mungu, nampenda Yesu, basi mpende maombi.
Ndio. Ndio.
Kwa kadri utakavyompenda maombi, huyu maombi atakufanya uwe mwepesi na rahisi sana kumpenda hata huyo Yesu na kumfahamu huyo Yesu.
Amen, amen, amen.
Lakini ni vigumu sana kumfahamu Yesu na kumpenda Yesu kama maombi atakuwa si rafiki.
Ah.
Kama maombi hatakuwa rafiki.
Mm.
Kwa hiyo maombi anaanza kuwa rafiki yetu.
Mm.
Yaani kama ulikuwa una jirani ambaye ulikuwa unapenda kuwa naye karibu, kuna jirani, kuna rafiki ambaye ulikuwa unapenda kuwa naye karibu, unamwambia sasa rafiki yangu ni Yesu.
Mm. Mm.
Na kwa kuwa hakuna rafiki kama Yesu. Mimi mahali ninakoshinda na ninakoenda kuongea ni kwa Yesu. Kwa hiyo saa ambayo utakuwa unahitaji kuongea na mimi, njoo ongea na mimi kwa Yesu.
Mm. Mm. Amen.
Tukae pale, njoo hapa kwenye maombi, njoo uombe.
Mm.
Na hata ukisikia kuna wakati ilikuwa yani unaposikia umechoka, ulikuwa kazini umechoka, mahali kwa kwenda kupumzika ni kitandani nyumbani.
Mm. Mm.
Hapana.
Mm.
Sema nitaenda kupumzika kanisani.
Amen.
Na mikeka hii ipo. Na mikeka hii ipo. Kuna kitu utakaa, ukitoka kwenye kitu unalala, njoo hapa.
Mm. Mm.
Njoo pumzika tu hapa.
Amen.
Pumzika tu hapa.
Mm.
Yaani utakuwa na wepesi wa kufanya vitu vingi.
Mm.
Utakuwa na namna nyepesi ya kufanya vitu vingi.
Mm.
Lakini pia kwenye upande huo huo wa maombi, niseme hata ukija kuomba, ombi rahisi sana nililokuambia, omba hatua ya mtu.
Mm. Mm. Mm.
Omba hatua ya mtu.
Mm.
Omba kubadilika kwenda kwenye picha unayoitaka inayoonekana.
Amen. Mm. Mm.
Omba kwenda kwenye picha ambayo utakuwa baraka kwa watu.
Amen.
Yaani haitakuwa vigumu. Nimewahi kuongea mahali fulani kwamba kwa mfano sisi tunakuwa na wakati mgumu, wakati mwingine tunamwomba Mungu, kwa mfano Mungu naomba bariki biashara yangu.
Mm.
Lakini mimi sijui kwamba kumbe biashara yangu haiendi vizuri kwa sababu hata maneno yangu sio mazuri.
Mm.
Kumbe mimi nitakapoomba tu sana kwa Mungu, nijue jinsi ya kuenenda, jinsi ya kuishi, yaani kwamba nitazungumza nini, nitasema nini kwa watu, natakiwa kufikiri nini.
Mm.
Hata kuzungumza na mtu huko hapata kuwa pa kuomba kwamba naomba Mungu bariki biashara yangu. Kuna mtu atakuwa anasema nikanunue kwa yule kwa sababu lugha yake huwa inanibariki, maneno yake huwa yananibariki.
Amen, amen, amen. Asante.
Wewe unakuta si unakuwa na wakati mgumu. Si unakuwa na wakati mgumu. Kwa tunachohitaji ni kumuomba Mungu kwamba Mungu naomba unisaidie mimi.
Amen.
Kuna hatua nataka nijue inipasavyo. Yaani wewe kuja kuombea biashara weka pembeni kwanza.
Achana nayo.
Mwenye shida ni mimi, sio biashara. Mwenye shida ni mimi, sio kazi.
Ndio. Ndio, ndio, ndio. Mimi.
Yaani vitu vingi, yaani hata wewe ni mtoto nyumbani anakusumbua.
Mm.
Mwenye shida sio mtoto, ni mimi. Mimi tu nikiwa sawa sawa na Mungu, mtoto hana shida.
Amen. Mm.
Kwa katika vitu vingi, wewe njoo muombe Mungu kwamba Mungu naomba nijue inipasavyo kuwa mbele zako, na nafahamu tu nikikupendeza wewe, wanadamu sitashindwa kuwapendeza.
Amen. Oh. Amen.
Sitashindwa kuwapendeza. Itakuwa rahisi.
Amen, amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mpendwa, uwe na rafiki tu na maombi.
Amen, amen.
Uwe na urafiki tu na mazingira ya kufanyia ibada.
Amen.
Siku zitakuwa ni nyepesi sana sana.
Asante.
Siku zitakuwa, yaani mimi nataka nikuhakikishie hata pesa tusipokuwa nazo huwa tunaonekana hatuna na tunaonekana ni wanyonge, sio kwa sababu hatuna pesa.
Mm. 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 Ndio.
Kazi zisipoenda sawa sawa sio kazi zinazofanya zinazotufanya tuwe wanyonge, ila ni aina ya maisha tunayoishi.
Mm.
Mungu hajatosha.
Amen.
Kwa sababu naomba nikuhakikishie hata siku ambayo haukuwa na kazi ukulala njaa, Siku ambayo haukuwa na kazi haukushindwa kunywa. Siku ambayo haukuwa na kazi haukushindwa kuvaa. Isipokuwa tu yalikuwa ni masikitiko ya kwamba sina kazi. Ni shetani tu anakuwa amefunga tu kaeneo fulani, lakini sisi maombi hapana, yanafungua. Yanafungua sana, yanafungua sana. Yanafungua sana. Yaani wewe njoo omba wale wakuu wa anga, kama uliwahi kuwa unawaseta huko na nini, achana nao.
Amina.
Waambie saizi nimewapa uhuru, endeleeni kuzunguka huko angani.
Amen.
Lakini mimi nataka kuset kwenye ufahamu, kwa sababu mwisho wa siku anga tunalopambana nalo ni hilo la waovu. Tukiangalia kama hapa Njombe ni shida tupu huko.
Kweli kabisa.
Shida tupu hapa Njombe. Sasa wewe unapambana na anga la Njombe ambalo limejaa waovu. Pambana na ya kwako, ya kwangu. Yaani anga liko hapa. Yaani mimi tu nitulie ufahamu, mambo yakae sawa sawa. Hapa hatakuwa na shida. Hapa hatakuwa na shida. Kwa hiyo maombi kiwe ndio kitu ambacho tutakipa kipaumbele sana. Na ukisoma vizuri kitabu utakuja kufahamu kwamba mimi nafahamu umeshaomba siku nyingi, lakini huenda maombi ulianza kukosa kuwa na imani nayo kwa sababu yalikuwa yanaonekana hayaleti matokeo. Lakini ukisoma kitabu cha Maombi Mengi toleo la kwanza utakutana na maelezo yanasema tunapokeaje majibu baada ya kuomba. Lakini pia kwa nini watu wanakosa majibu baada ya kwamba kuna kuomba vibaya? Kuomba gani ambako ni kuomba vibaya? Wengi tuliomba vibaya, ambako hata Yakobo anasema tuliomba wakati fulani vitu kwa sababu ya tamaa zetu. Hatukuomba vitu ambavyo vitatusogeza karibu na ufalme wa Mungu. Na huenda kwa sababu Mungu alikuwa anatupenda akajua vitatuua, akatuacha tuvikose. Leo tumekuja kukutana na yeye.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia hata katika kitabu hiki anaeleza, anasema watu ambao wanasubiri majibu ya maombi mwaka, mwezi. Yaani kuna siku nyingi tu unaendelea kusubiri majibu, nasubiri jibu la Mungu. Nasubiri jibu la Mungu. Wewe ni kuomba. Wanaomba Mungu gani? Ukisoma hivi vitabu utakuja kujua kwamba kumbe Mungu huwa anatoa majibu saa ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Saa ya kuomba Mungu huwa anatupa majibu pale. Kwa mimi naomba tu maombi yawe rafiki yako.
Hallelujah.
Yaani mfanye rafiki yako. Kama alivyo Yesu, Yesu ni rafiki, basi maombi mfanye tu kuwa rafiki yako.
Amen.
Yaani utakuwa na wepesi sana wa kufanya mambo mengi. Na hata kama ulikuwa ukiishi kwa huzuni, basi huzuni itaondoka. Huzuni itaondoka. Huzuni itaondoka. Mpendwa, kuna maisha mengine tunaishi utafikiri katili, lakini kumbe sio katili. Kwa sababu unafika eneo la msiba, amekufa mtu ambaye alikuwa ni wa karibu kwako. Lakini ukiangalia kwamba niliwahi kumwambia okoka, utakuwa salama, alikataa ama hakuwa tayari kuelewa. Ukifika pale leo unafika tu, wanalia wanalia wanagaragara chini, wewe unasema tu pole. Pole sana. Pole sana. Unavuta kiti, unaenda kukaa. Unaenda kukaa. Sasa sema hili jamaa hili mbona utafikiri katili? Hapana, tumelia sana kanisani humu.
Ndio.
Tumeshalia sana kiasi kwamba wa kumlilia sasa amekuwa ni Yesu. Wa kumlilia sasa amekuwa ni Yesu, kwamba Yesu mimi nitalia sana kwako. Ili kwa sababu ni kweli kabisa hata unavyoenda moyo unakuta umi, sasa unajilazimishaje kulia? Unajilazimishaje? Lakini sio ukatili, ila ni Mungu ameshaondoa vilivyokuwa vinaumiza ambavyo sio vya kuumiza. Kwa sababu hata tuliokuwa tunawalilia hatukuwa tunawalilia kwa sababu labda walitakiwa kuendelea kuishi au walikuwa ni watu muhimu sana.
Amen.
Yaani unakuta ni ile tu kwamba kuna wakati mwingine unamkumbuka mwingine. Kwa mfano Wanyakyusa. Wanyakyusa akifa leo amekufa, let's say labda ni jirani amekufa pale jirani. Unapoenda kwa jirani msibani, hauendi kumlilia jirani. Unaenda kuanza kuwalilia ndugu zako wote waliokufa huko. Anaanza kupangwa babu, anapangwa mjomba, sio anapangwa sijui babu wa babu. Wote unakuta wameanza kuliliwa siku, lakini sio anamlilia. Sasa zile unakuta ni huzuni za siku nyingi ndizo zinaendelea kumtesa mtu. Lakini tumefika eneo ambalo sasa Mungu ameziondoa zile huzuni na tumeachwa tukiwa tuko huru. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Naomba Mungu akusaidie sana. Tuna uhakika sana na hizi ibada. Tuna uhakika sana na maombi. Sana. Yaani mpendo, tuna uhakika na maombi, tuna uhakika na maombi. Tuna uhakika na maombi. Tuna uhakika na maombi kuliko chochote. Yaani pesa kweli huenda tunaweza tukawa tuna uhakika nazo, lakini pesa hatuna uhakika nazo kama Mungu alivyo. Yaani tuna uhakika kwamba huenda pesa kuna jambo ambalo ni muhimu zinaweza kufanya, lakini pesa umuhimu wake ulipoishia ni maombi yanaanzia pale.
Ndio. Hallelujah. Ndio. Amen, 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 amen.
Kuna ndugu ambao ni muhimu, lakini ndugu umuhimu wao ulipoishia ndipo maombi yanapoanzia.
Mm. Mm. Amen.
Mpendwa, chochote unachojua, hospitali si ni muhimu?
Mm.
Haifungwi masaa 24.
Ndio.
Hospitali ilipoishia ndio maombi yanapoanza.
Mm.
Pale mpaka daktari anakaa.
Amen. Kweli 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 kweli.
Mpaka daktari anakaa kwamba hapa nafikiri nimefika mwisho.
Eh.
Daktari kuna wakati anakuambia, nafikiri sasa beba tunaenda naye nyumbani.
Mm.
Beba naenda naye nyumbani, inakuwa ndio wakati wa Mungu yeye kuingilia kati kwamba mimi naanzia hapa kwenda juu.
Amen, amen, amen. Eh.
Usije ukaona kama maombi ni kitu cha kipumbavu, tumepiga na mavuvuzela, sijui mtu anagaragara chini, anatoa kamasi, analia.
Hapana. Bwana.
Naomba nikwambie ni muhimu. Kwa sababu Mungu anasema, maandiko, Mtume Paulo anasema hekima ya yani upumbavu wa Mungu una hekima kuliko hekima ya wanadamu.
Amen.
Yaani ni kweli. Ni kweli. Daktari amesoma miaka ya kutosha. Ame siku nyingi amesoma, amekuwa ame specialize, wanasema huyu ni daktari wa masikio. Analijua sikio mpaka ndani. Ni daktari wa meno, anayajua meno mpaka ndani, lakini hakuna daktari anayeweza kulisimamisha jino kuuma.
Amen.
Dawa ya jino ni nini? Ni kung'oa. Lakini yuko daktari ambaye hang'oi meno. Yeye anayatuliza yanabaki pale pale. Lakini anayatuliza kwa namna ya kaupumbavu. Yaani kaupumbavu huwa anatumia. Hebu sikia, umesoma maandiko wewe. Kuna siku moja kipofu mmoja akamwambia Yesu, nataka kuona. Nataka nione. Nataka kuona. Akasema, akamwambia hamna shida. Yesu alitema mate chini. Alipotema mate chini, akayakoroga kwa kidole chake. Alipokoroga ile tope, akaichukua akampaka kwenye kope za macho. Hebu kama wewe ungekuwepo, ungeamini anachofanya?
Mm.
Wewe ungeona ni upumbavu kabisa, kwamba huu ni upumbavu kati ya upumbavu uliopitiliza, lakini ndio njia ambayo anaitumia kumfumbua mtu macho aone.
Sana.
Akamwambia haya, nenda kanawe. Baada ya kunawa akaanza kuona.
Mm.
Mungu huokoa watu, huponya watu, husaidia watu kwa namna ambazo zinaonekana ni za kipumbavu sana, lakini pamoja na upumbavu wote utakaouona, amini ni upumbavu utakaokusaidia.
Amen.
Amini ni upumbavu unaokusudia kukuokoa.
Amen. Amen. Amen.
We amini hivyo. Mimi siku ya kwanza nilipoingia kanisa la Kikosi
Mm.
nilipewa kakaratasi.
Mm.
Nilipopewa kakaratasi, kwa sababu kwanza nilikuwa nimeelewa vinavyoendelea pale.
Mm.
Tena siku ile alikuwa anahubiri mtumishi Robert.
Mm.
Nimeelewa vinavyoendelea, lakini mbali ya kuelewa vinavyoendelea nilikuwa nashangaa.
Mm.
Hata wewe unashangaa.
Mm.
Kwa nini wanavaa mabuti?
Mm.
Mbona wamevaa mijoo?
Mm.
Na mimi nilikuwa nashangaa. Wakati nikiwa naendelea kushangaa, nililetewa kakaratasi.
Mm.
Nikakaangalia nikasema nitasoma baadaye. Kwani nikakwamba ni maelezo ya kushughulika nayo sasa hizi?
Mm.
Nikakatia mfukoni.
Mm.
Ikawa kwa kuwa nilichelewa kufika, yakawa sasa ndio yanakwenda maombi.
Mhm.
Tunakwenda kuomba. Staili maombi yalivyoombwa pale, mimi nikasema sijawahi kuona watu wanaoomba hivi.
Eh. Mm.
Hata kama sikumuelewa alichokuwa anahubiri, kwa sababu nikaishia kuona tu anaongea vya mwisho pale, sijui kwa sababu nilichelewa kuingia.
Mm. Mm.
Akawa anazungumzia, ni siku alikuwa anazungumza kwamba sijui alikuwa amepaki gari kwa Alilichi, sijui kukawa kuna nini pale. Nikawa naona tu simuelewi hata anachoongea. Baadaye yameombwa yale maombi, akasimama mchungaji.
Mm.
Amesimama, na kwanza ilikuwa ndio ni kwenye mfungo wa mwanzo wa mwaka.
Mm.
Nakuta amesimama jamaa anajiamini kweli yani.
Mm. Mm.
Ana mkono mmoja mfukoni.
Mm.
Anasema tumeomba, wewe kama unasikia una njaa, wewe nenda tu, nenda tu, sisi bado tupo sana.
Mm. Mm.
Bado tupo sana, na kwa sababu tumeshasaidika na hatuna njaa, kwanza hapa tuko kwenye mfungo. Mimi nilichokuwa naangalia, jamaa mbona linajiamini hili, linajiamini nini?
Eh.
Ni kitu ambacho nilikuwa najiuliza na kushangaa.
Mm.
Kwa mimi nilichovutiwa pale ni staili ya jamaa kusimama na kujiamini anavyojiamini.
Aha.
Kumbe bwana leo wanaojiamini hao, nikasema huyu jamaa huyu bwana anajiamini sana.
Amen. Mm.
Nikatoka pale kwa sababu siku hiyo nilikuwa naenda kuangalia kazi mahali.
Mm. Uh-huh.
Nikasema ngoja niwahi, niachane naye hapa, ila nitataka nijue.
Mm. Mm. Mm.
Sasa nimekwenda nilikwenda kuangalia kazi. Kale sikukasoma.
Mm.
Mpaka ilipofika usiku.
Mm.
Imefika usiku sasa nimetulia. Nikampigia simu mamangu anaumwa, nikaa nimeenda kumwangalia. Sasa nimeenda kumwangalia pale, nikaa namsimulia kwamba leo nilikuwa kanisani mahali fulani. Kwanza yeye mwenyewe alishangaa. Ulienda kwa sababu nilikuwa na miezi 7 wakati huo sijakanyaga kanisani kwa sababu wamenitibua na vihela vile vya kukusanya kusanya kanisani vya kiti kwa kiti. Na miezi 7 sijaingia kanisani. Kwa hiyo wamenitibua. Sasa umeenda kanisani leo? Niambia nimeenda kanisani. Sasa nikakatoa kale kakaratasi. Ndio pale nilikuwa nakumbuka walinipa kakaratasi. Nikakatoa kukaanza kukasoma. Yale maandishi yapo nyuma kwenye kitabu cha maombi mengi. Sasa anasema hapa tunafanya ibada, tunaomba kama vichaa. Tunaabudu kama vichaa. Unajua nilianza kucheka mwenyewe pale kwamba wale kweli ni vichaa. Ila nitaenda nikaangalia hao vichaa tena nikaone, kwa sababu mbona wanajiamini sana.
Amen.
Mpendwa, naomba nikuhakikishie kuna faida. Na mimi nilipoenda kuangalia kwamba hebu ngoja nikaangalie, ndio nilikuwa moja kwa moja.
Amen.
Na nimepata faida.
Woo.
Nimepata faida ambayo ninaamini hata wewe hutakosa faida. Ni kweli, ni kweli.
Amen.
Kuna vitu unaweza kuona kama kaupumbavu.
Kweli.
Hatuombi kwa utaratibu, kwa utaratibu kama mahali pengine unatakiwa upige magoti, unatakiwa upige magoti ndio uanze kuomba.
Wanapiga magoti. Sala ya msalaba.
Ndio uanze kuomba. Alafu tumeshasikia na pengine wanakuambia usiombe kwa kupayuka payuka.
Kabisa.
Maandiko yamekataza kwamba usiwe unafanya nini?
Unapayuka.
Usiwe unapayuka. Kwa hiyo unatakiwa uingie ndani kwenye chumba chako cha ndani, ufunge mlango ndio uanze kuomba humo ndani. Sasa nyie mna, kwa sababu hapa pakichanganya, tunatoka mpaka nje hapo tunaomba.
Ndio.
Si ni eneo la kanisa hili?
Ndio.
Tunatoka mpaka nje tutaomba. Tunataka nafasi kuomba. Tujiachie.
Amen.
Mpendwa, waovu wanachagua pa kufanyia uovu.
Hapana, hapana.
Wanachagua si popote wanafanya.
Ndio.
Hadharani wanafanya.
Ndio.
Si tuogope kuomba hadharani. Tujifungie mlango ndani? Hapana. Ni cha maana hiki. Hata kama wao wataona kama ni upumbavu, lakini ni cha maana. Ni cha maana. Lakini zaidi ya yote, Paulo anamwambia Timotheo, usiache kujionyesha. Kajionyeshe. Kwa usiogope. Nakumbuka siku nimeenda Chunya. Acha ile mara ya kwanza, mara ya pili nilivyoenda, wamejifungia ndani kwenye kachumba fulani hivi kadogo hivi. Kuna viti hapo sijui na nini. Pale ilibidi ni watoto kwamba watumishi wa Mungu. Kama tulikuwa tunajificha humu ndani, wasije wakajua huwa tunaomba, basi leo wajue.
Ehe.
Tunatoka kuombea nje. Lakini ilikuwa ikifika saa ya kuomba, kamlango lazima kafungwe.
He.
Kanafungwa kamlango. Ndio Upentekosti walivyofundishwa walikotoka. Ndivyo walivyofundisha. Ndio kazi ya wazee wa kanisa, ndio kazi ya mashemasi kule. Kwamba saa ya kuomba ikifika funga mlango. Hapana, unamfungia nani? Sisi tunaomba kwa sababu shida yetu ni Mungu.
Amen.
Shida yetu ni Mungu. Bila kujali kitaonekana kwenye ulikotoka hakipo. Sisi tunacho, shida yetu ni Mungu.
Amen.
Yaani staili yoyote itakayo kukutanisha na Mungu, wewe shughulika nayo.
Amen.
Amen.
Kikubwa ukutane na Mungu. Iwe wewe fanya. Paulo anasema kwa njia yoyote
Hey.
Yote.
tufikie kiama ya wafu.
Hallelujah.
Amen.
Kwa njia yoyote.
Sana.
Paulo, unajua amewahi kupitishwa dirishani?
Kweli?
Unajua kwamba kuna siku alipitishwa.
Eh.
Unaona hisi Paulo alikuwa kupitishwa dirishani?
Hapana, hapana.
Ni kwa njia yoyote tufikie kiama ya wafu.
Yoyote, yoyote.
Mpendwa, wewe omba. Omba kwa staili yoyote.
Amen.
Abudu kwa staili yoyote.
Amen.
Kikubwa tutafute faida.
Amen, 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 amen.
Tutafute hiyo faida. Iwe kwa njia ambayo inaonekana sio ya ustaarabu. Sio ya ustaarabu, wewe tafuta faida.
Amen.
Kwa sababu hakuna anayeabudu. Kwa sisi tunaabudu hivi, tunaabudu hivi. Hakuna ambaye kwa ujinga huo anaofanya akitoka nje haonekani wa maana. Hakuna. Wote baada ya kutoka unaonekana ni mtu wa maana.
Hallelujah. Eh.
Mpendwa, anakuambia hata atakaye kuja kukuchungulia hapa dirishani, siku ambayo umejivuruga humu unaomba, atakaye kuja kukuchungulia, hata kama ukimwona anacheka hapo, utakapotoka hakucheki, kwamba unachofanya ni cha maana.
Amen. Hacheki.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naomba shika maombi. Shika maombi.
Amen.
Omba tu, omba tu, omba tu.
Hallelujah.
Yaani bila kujali hiki kitu kinaonekana ni cha ujinga ujinga. Staili zao za kuomba, si tulizoea kuomba ni kwa sauti ndogo. Kuomba makanisa mengine anaombaga ni aliyeko mbele. Wewe mwingine utaombeaga chakula nyumbani basi. Kuna shida zikakunyoshaga hivyo hivyo.
Lakini hapa ni wewe.
Hallelujah.
Hapa ni wewe. Hapa ni wewe. Hapa ni wewe. Yaani wewe ndo unayeng'ang'ania mimi nipate. Mimi nipate. Kuna mchezo tulikuwa tunacheza. Tulikuwa tunacheza kwenye mpira wa utotoni kule, tulikuwa tunaita gombania goli. Yaani ni kila mmoja ni wewe, tafutanga wewe kwenda kufunga. Yaani kila unayemwona mbele yako unataka kumkaba. Kila unayemwona mbele yako unataka kumkaba. Wewe unachotaka wewe ni kufunga goli. Unachogombea wewe ni kufunga goli. Yaani ndio shida yako. Shida sio kupiga chenga pa, shida yako ni goli. Kwa sababu kila aliyeko mbele yako anataka akufunge wewe. Kila unayemwona unacheza anataka akufunge wewe. Kwa na wewe cha kupambana nacho ni kutaka kufunga goli. Kwa hapa wewe pambana wewe. Hakuna wa kukuombea. Lakini wewe utawaombea watu. Wewe utawaombea watu. Wewe hakuna wa kukuombea, ila wewe utawaombea. Wewe utaweka mikono juu ya watu. Yaani kwa maombi utakayokuwa umeomba humu ndani, wewe utaweka mikono juu ya watu. Utaweka mikono juu ya watu, lakini sio wewe utasubiri uwekewe mkono. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Lakini pia wakati huo sio dhambi kuwekewa mkono. Amen. Yaani sio dhambi. Mmoja wapo humu ndani unaweza ukawa umetingwa tu na jambo fulani na unaweza kuweka mkono. Sio namaanisha kwamba hauwezi kuwekewa kabisa, hapana. Lakini ninachomaanisha kwamba wewe kuna wapagani huko nje. Kuna watu wasioomba unavyoomba utawawekea mikono. Na zaidi sana hata walioko humu ndani wasioomba unavyoomba utawawekea mikono. Wewe gombea wewe. Gombania wewe, wewe, wewe. Kwa hiyo omba sana. Omba sana. Omba sana. Yaani kwa namna yoyote, na kuomba hata kukikataa. Kwa sababu sio siku zote unaweza kukuta, unaweza ukachemka leo, ukachemka kweli yani. Ukachemka kweli alafu ukakuta kesho unakuja unaita Yesu. Unakuta Yesu ngumu kweli yani. Yesu ngumu kweli yani. Usiache.
Amen.
Usiache, ndio endelea kuomba. Yaani na hata ikishindikana kabisa, ikishindikana kabisa vuta mkeka. Sema nyumbani sirudi.
Amen.
Tatulia hapa hapa. Yaani changamoto yoyote isiwe changamoto itakayokuja kukuzuia kuomba, iwe changamoto itakayokupa hamasa ya kuomba. Yaani changamoto isiwe sababu ya kushindwa, ila changamoto iwe sababu ya kuomba.
Kuomba.
Amen.
Yaani hata kama unajisikia vibaya, umesikia wamekukasirisha ama wamekuudhi kwa namna yoyote, isikuzuie kuomba, ila changamoto ikufanye kuomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na usiseme mimi sijui kuomba. Usiseme mimi sijui. Usiseme mimi sijui kuomba. Yaani sisi tutaomba neno moja.
Naam.
Yaani kama mengine yote hatuyajui kupangilia, hatujui.
Naam.
Tutaomba neno moja.
Naam.
Yesu.
Yes.
Yesu.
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 Yesu. Ukiweza ongeza na nisaidie.
Amen.
Ongeza basi. Lakini swala la mimi sijui kuomba, hapana, hapana. Hata wewe ukijikuta una kiu ya maji kweli tu, umetingwa una kiu ya maji tu kwa mahali fulani mtaani huko, sio kwenu, unajikuta tu unapiga hodi. Jamani, hodi. Naomba maji ya kunywa. Naomba maji ya kunywa. Kwani unafahamiana na yule ndugu? Ulijipanga kwamba utaomba?
Hapana.
Hapana, lakini ulipofika pale pale, uhitaji ndio uliokusukuma kufanya nini? Lakini pia shida yako ni nini? Kuna jambo fulani ambalo haliko sawa. Yesu, nisaidie. Mimi baba, kuna jambo fulani haliko sawa, ili shughulikie. Yesu, ili aliko sawa, shughulikie. Hivyo tu. Mengine yatakujaga mbele.
Amen.
Yatakuja mbele. Naomba nikuhakikishie. Kweli huenda sisi tuna kelele hatujui kuomba. Sisi tuna kelele hatujui, ila tuna matokeo makubwa kuliko wanaojua kuomba.
Kweli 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 kweli.
Wako mimi ndugu zangu, mama zangu na baba zangu Wanyakyusa wanajua sana kuomba. Yaani akiomba lazima upende. Lazima upende. Mimi najua hata nyimbo tu za Wanyakyusa, kama kuna nyimbo umewahi kuzisikia ambazo Mungu anasifiwa. Yaani kama Mungu tu anatajwa kwa majina yake, lazima uelewe.
Nyakyusa lazima muelewe.
Lazima, yaani akimtaja Mungu lazima uelewe. Analalamika Mnyakyusa, lakini akitoka hapo nje shida nyingine.
Lakini sisi huenda hatujui kuomba. Tuna maneno machache, maneno machache, lakini yana matokeo makubwa. Paulo anasema Yesu ni yote katika yote. Yaani ukishataja tu jina lake, vyote vimekuja, vyote vimekuja, vyote vimekuja, vyote vimekuja. Mpendwa, hii nyumba usiitazame kama nyumba hivi unavyoiona. Hata kama uliwahi kuingia ama uliwahi kuipita, uliwahi kuiona, sahau ulivyokuwa umewahi kuiona, sahau kabisa kabisa. Sasa hili ni kanisa.